Malkia wa Nguvu 2024 weka. Hapana, Malkia wa Nguvu ni neno nguvu lenyewe linatakiwa lisadifu. Malkia wa Nguvu 2024 weka. Yes. Hiyo ndo Malkia wa Nguvu unayoifahamu. Na kabla mambo hayajawa mengi, nipende kuwatambua mama zetu kadhaa kwa niaba ya mama zetu wote wa hapa, lakini pia waliopo nyumbani, kwa sababu wapo wengi sana. So namtambua bosi wangu, mkurugenzi wa maendeleo ya biashara Clouds Media Group, Madam Sheba Kusaga. Lakini pia napenda kumtambua mama yangu ama dada yangu Jacqueline Woiso, MD MultiChoice Tanzania, miongoni mwa wageni waalikwa. Napenda kumtambua dada yangu Dr. Lucy Shule, mkurugenzi wa mafunzo kutoka chuo cha ulinzi NDC. Na hapo kwenye Lucy Shule ndo kuna kitu nimengamua kidogo. Mimi kuna vitu napenda kuvioanisha kidogo. Nilipoona anaitwa Lucy Shule nikakumbuka baadhi ya vitu vya shule. Miongoni mwa maswali muhimu sana shule, kwa wale ambao wamesoma mchepuo wa Kiswahili form 4, ili swali linakuaga section C. Alafu katika maswali matano section C kwenye Kiswahili, hili swali huwa ni la lazima. Cover la kitabu lina sadifu yaliyomo. Yaani kilichoandikwa kwenye kitabu kile, ukitazama picha yake kwa nje na kilichoandikwa ndani na mwandishi vinawiana. Wewe sasa ndo unatiririka pale. Sasa kwa namna nilivyomtazama dada yangu Dr. Lucy Shule, cover la kitabu lina sadifu yaliyomo. Naomba makofi kwanza. Yaani ukimtazama anavyotembea unasema huyu ni mkurugenzi wa mafunzo wa chuo cha NDC. Cover la kitabu lina sadifu kikakamavu. Unajua, mpaka nikakumbuka kuna siku tulialikwa sehemu jeshini na ndugu zetu, mimi na kakaangu anaitwa Jerome Lisasi. Tulienda, kusema kweli walitukarimu, tulipiga vitu, nisifiche, tulikunywa. Sasa wakati vitu vimekubali, tunajitafuta na mzee mwenzangu Jerome Lisasi. Kama Mungu akaniambia, hebu inua shingo, angalia juu. Na inua shingo ndo nakuta kibao, tafadhali leo kikakamavu. Akasema mtume, tayari tatizo hili. Nikamwambia mzee mwenzangu, sasa ukakamavu mimi peke yangu siuwezi, wewe peke yako huwezi, tushikane. Alafu ndio tupate huu ukakamavu. Sasa sisi tumetumia dakika nyingi kuupata, lakini madam ukimuona anavyokwenda tunaona yes, huyu ni malkia wetu wa nguvu. Makofi mengine kwake. Form 2 kuna topic na kuna swali kwenye biology wanakwambia photosynthesis is the process whereby a green plant make its own food by using water, sunlight. Yaani ni pale ambapo mmea hasa wa kijani unatengeneza chakula chake kwa kutumia jua, mwanga, maji. Ukitazama unaona kabisa ile process ya photosynthesis mama zetu wanaivaa. Yaani inafika sehemu unamuona mama, wakati kule kuna sunlight, wakati huku kuna chlorophyll, wakati huku kuna water, yeye kuna vitu anavivaa. Kuna mama yeye sunlight yake ni treni. Kuna mama yeye sunlight yake ni shule. Kwa hiyo ukiangalia vitu hivi vinawiana na vinaleta kabisa ile maana kwamba mwanamke ni kiumbe wakati mwingine ambacho kina moyo kusema ukweli. Ulitokea ugomvi mkubwa sana. Hii siri niliambiwa nisitoe, lakini mimi siri yangu mwenyewe masaa 6 tu. Itakuwa hii. Siku moja umetokea ugomvi, tumepishana kidogo mimi na mzee wangu. Wakati tumepishana, kusema kweli, kama mtoto nilimkera. Na mzee kwa kukasirika akaniambia, sasa kwa namna ulivyonikera leo utatafuta pakula. Umenikera sana. Nikamwambia mzee, kimya. Nikasema ishakuwa shida.
Sasa namwangalia mama aje kunitetea. Mama kama amekuja na naye anaongezea, anashindilia pale pale kwa mzee vile. Akaniambia hivi, wewe kila siku baba yako atakuwa anakuelekeza wewe tu. Na nyosha tu kidole jamani, kuna mheshimiwa Nape na huye pale, kuna mheshimiwa Kitila Mkumbo, kuna mheshimiwa Terry Gillett kakangu kutoka TIC, kuna bosi wangu na mlezi wangu Joseph Kusaga, makofi kwake naomba. Kwa hiyo mama akaniambia, hebu achana kubishana bishana hapa, beba ndoo nenda kalete maji. Nikachukua ndoo nenda zangu kuchota maji. Lakini wakati naenda naona mbona hii ndoo nzito, hebu ngoja kwanza. Nikakata uchochoro wa kwanza, wa pili, naifunua ndoo nakuta kuna wali, maharage, kipande cha kuku na kikopo kina maji ya kunywa. Nikasema da, bwana, mama alisema huyu mtoto hapa hawezi kutoka hivi hivi, na huyu mzee hasira ishampanda, huyu mtoto ametoka shule ana njaa, mimi nitamtengenezea njia atapata mzigo. Kwa hiyo mimi nikagundua kwa njia ile ya kwenda kuchota maji kwenye ndoo kuna mzigo, nikapita nao. Mamangu ni malkia wa nguvu, sio malkia wa nguvu? Ndivyo anavyotakiwa kuwa. Na ukimkera mwanamke pia anakuonesha kwamba na upande wangu. Kuna mtu ameshawahi kumkera mke wake wakagombana. Mke wake akamsalimia, bwana za asubuhi, hakuitikia yule bwana. Usiku akamtumia message, Mama Jofu kesho nasafiri. Mama Jofu akasema jamani, hata salamu hakuna, kesho anasafiri, tumefikia kuwasiliana kwa mtindo huu. Aya, kesho Baba Jofu ameamka saa 2 asubuhi, analaumu, wewe mimi nimekwambia ni wasafiri, umeshindwa kuniamsha, ndege imeniacha, tiketi imeshakatwa na ofisi, nafanyaje sasa mimi? Haya ndio maisha tunayoishi. Akamwambia, mume wangu, nimekujibu kwa kutumia message, nimekuwekea kikaratasi hapo chini kwamba amka, nimekuamsha kabisa hapo. Funua ile daftari uone kama sijakuamsha. Oh, sasa unaniamsha? Nikamwambia, sasa Yesu umenipa taarifa kwa message na mimi nimekupa message. Kwa hiyo unapokwenda tofauti nao, nao wanakuonesha kwamba tuna upande wetu wa pili. Lakini miongoni mwa kina mama ambao sijawahi kuona upande wake wa pili ambao ni mbaya, mara nyingi naona upande wake wa pili ambao ni mzuri. Unaibua changamoto za watoto, unaibua changamoto za wajane, unaibua changamoto za jamii. Anaitwa Gea Habib. Naomba makofi mengi sana kwa Gea Habib.